Ere pare abato yama. Ye taya talalaboshi alalabase. Unatengeneza njia Bwana, njia jangwani, njia kwenye maji, njia baharini, njia nyakati za usiku, njia wakati wa mchana, njia milimani, njia mabondeni. Jioni ya leo Bwana anatengeneza tena njia. Bwana anatengeneza njia kwa ajili ya mtu mmoja. Bwana anatengeneza njia kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya mwanaume, kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya kijana na kwa ajili ya mzee. Hallelujah. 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 Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele, kwa maana leo anatengeneza njia tena. Wakati wana wa Asafu wanachukua nafasi zao, ninaomba ukamate kitu mkononi, kamata kitambaa mkononi, kama ni kanga, kama hauna vyote, angalia hata wigi lako kama linatoka kichwani, liondoe, ushikilie kwa muda kidogo, kwa sababu nataka tumkaribishe mtengeneza njia ili aanze kutengeneza njia. Siku moja akafuata mtu anaitwa Yohana. Yohana akaulizwa, je, wewe ndiye Kristo? Akasema mimi sio Kristo. Akaulizwa, je, wewe ndiyo nabii yule? Akasema mimi sio nabii yule. Akaulizwa, wewe ni nani? Tupe jibu tukawajibu wale waliotutuma. Jamaa akasema hata mimi mwenyewe sijielewi, hata mimi sijijui ni nani, lakini ninachojua mimi ni sauti, sauti ya mtu aliaye nyikani. Hiyo sauti inasemaje? Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila kilima kitashushwa na kila bonde litasawazishwa. Cha msingi ni lazima iwepo njia ambayo mtu atapita, njia iliyonyooka. Haleluya! Kwa hiyo jioni ya leo tena kuna mtu ambaye naye ametumwa kutoka mbinguni, naye ni sauti vile vile kama ilivyokuwa sauti ya Yohana Mbatizaji, lakini yeye angalau anajijua ya kwamba yeye ni moto ulao, anajijua ya kwamba yeye ni silaha za Bwana za vita, yeye anajijua ya kwamba yeye ni chombo kikali chenye meno cha kupura, yeye anajijua ya kwamba ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Na yeyote anayeinuka jioni ya leo kuipindisha pindisha njia ya mtu atapigwa na kupasuliwa vipande vipande. Haleluya! Kwa hebu kamata kitu mkononi sasa. Nataka nikuletee sauti ya kutoka mbinguni. Hii ni sauti ya mtu lakini analia mjini Dodoma siku ya leo. Ni sauti ya mtu lakini ni sauti ambayo inaigiliza sauti ya mbinguni. Haleluya! Kama uko tayari, naomba nisikie kigelegele chako. Naomba nisikie tena kigelegele kingine. Naomba nisikie makofi na vigelegele wakati namleta mtumishi wa Mungu Pastor Joshua ili aweze kukuhudumia. Karibu mtumishi wa Bwana. Hebu ongeza makofi na vigelegele.
Nisaidie kuongeza makofi makubwa kwa ajili ya Mfalme Yesu. Tumpigie tena makofi makubwa Yesu kwa ajili ya baba yetu. Haleluya. Haleluya.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi yanapiga na leo. Umejiandaa kupiga? Umejiandaa kupiga? Hebu jipigie makofi. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakurudishia sifa na utukufu na heshima tena kwa sababu ya jioni ya leo. Tuko mbele zako tena Bwana kwa ajili ya kuiendea njia ya maisha yetu ambayo Mungu umetuletea, umetuwekea hapa duniani. Nasi Bwana tuko tayari na wewe ukatuongoze tena katika njia ya kila mmoja mmoja, ukatusaidie tena kuiendea hiyo njia na kumuondoa kila adui aliyekaa njiani, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Ninaomba sasa tuchukue nafasi zetu na tukae. Haleluya. Leo ni siku ya pili ya maombi yetu na tunamshukuru Mungu kwa sababu kila mmoja uko imara. Amen. Na tunaendelea kushughulika na adui wa njiani. Haleluya. Haleluya. Maombi ya kumwondoa adui wa njiani tumeshaomba tena na tena, lakini kila siku kadiri tunavyoendelea kuomba, mimi naendelea kutamani tuendelee kuomba zaidi. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu njia yetu imeanzia mbali sana na inaenda mpaka pale ambapo Mungu ametuandalia. Haleluya. Haleluya. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sasa tuendelee tena leo. Jana baba yetu alituongezea jambo moja la msingi sana, kwamba iko njia ambayo ni ya kimkakati, na maombi yetu sasa kuanzia leo ni maombi ya kinini? Ya kimkakati. Nina imani kila ambaye ulikuwepo leo, uliyekuwepo jana, leo hii umekuja sasa, umeshaiona njia, si ndio eh? Umeshachagua sasa njia ambayo leo unatakiwa uiombee, si ndio eh? Na hata ambaye hukuwepo jana, tulisema kwamba kila mwenye mwili ana njia yake, na hiyo njia inaweza kuharibika au inaweza kuzuiliwa. Haleluya. Na sasa hiyo njia ni sharti huyo mwenye mwili amewekewa na Mungu ili aifuate akiwa hapa duniani. Na hiyo njia sasa ndio imebeba mafanikio ya maisha ya mtu. Kwa sababu ili uifikie hatima yako lazima uipite njia ile ile ambayo umewekewa na Mungu hapa duniani. Hebu sema amen. Sasa hebu tuanzie hapa sasa. Tuanzie hapa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 48 na mstari wa 17. Tuanzie hapo sasa, halafu tutaenda hatua kwa hatua. Amen. Kitabu cha Isaya sura ya 48 na mstari wa 17, ambalo kiuhalisia ndio lilikuwa neno letu la mwaka jana. Inasema hivi: Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Haleluya. Ya kwamba Mungu anasema shauku ya moyo wake ni kukuongoza wewe kwenye njia. Sio kila njia, ila iko njia ambayo inakupasa uifuate. Mwambie mwenzako kuna njia inakupasa uifuate. Sina uhakika sana kwa muda mchache ambao nimemjua Mungu, Mungu hawezi kumwongoza mtu katika njia ambayo Mungu anajua baadaye utaharibikiwa. Mungu hayuko hivyo. Haleluya. Kwa hiyo kwenye ile njia ambayo Mungu anataka kukuongoza, na hiyo njia unapaswa uiendee, ni kuongozae kwa njia ikupasayo kuifuata.
Maana yake ziko njia nyingi, ila kwenye maisha yako kuna njia. Zingekuwa nyingi angesema njia zikupasazo, lakini amesema njia ikupasayo. Maana yake iko moja, ndo njia hiyo. Sasa Baba akatuambia jana, hiyo njia ndo ya mkakati sasa, ya kimkakati sasa, ambayo sasa tunatakiwa kuiombea, kuwaondoa adui waliokaa kwenye hiyo njia ambayo wewe unapaswa kuifuata. Hebu sema amen. Haleluya. Na ambaye hukuwepo jana, sasa anza kuiona ni njia gani wewe ambayo unapaswa kuifuata, na kila ama ukijaribu kuifuata hiyo njia unajisikia kuto kuiendea, ama unakutana na upinzani usio wa kawaida. Sasa huo upinzani ambao huwa unakutana nao kwenye hiyo njia ndio anaitwa adui wa njiani. Haleluya. Ndio huyo sasa adui wa njiani. Amen. Lakini kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 32 na mstari wa 8. Zaburi sura ya 32 na ule mstari wa 8. Amen. Haleluya. Wangapi tuna Biblia? Wangapi tuna Biblia? Chache. Tuna mpango wa kuwa nazo, si ndio? Tuna mpango wa kuwa nazo, si ndio? Basi tufanye hivyo. Tufanye hivyo kwa haraka ili tuweze kwenda sawa sawa. Lakini kwa leo tu utakuwa unaibia pale kwa Pastor Paul pale, yeye anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo nakuruhusu sasa kwa leo tu, lakini uendelee kuibia pale, ila jitahidi uwe na Biblia yako. Biblia sasa inasema Zaburi 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu anarudia tena kwa kuna njia unapaswa kuiendea. Haleluya. Kuna njia unatakiwa kuiendea. Lakini sasa ni vizuri uelewe kwamba njia yoyote ambayo ni ya hatima, ni ya kimkakati, kwamba hiyo njia ukiendea ndiyo njia ya mafanikio, siku zote huwa ina vita hiyo njia. Kwa nini ina vita? Kwa sababu adui anajua utakapopita kwenye hiyo njia itakuwa ndo mwanzo wa kuinuka kwako, itakuwa ndo mwanzo wa kufanikiwa kwako, itakuwa ndo mwanzo wa heshima yako, itakuwa ndio mwanzo wa maisha yako kubadilika. Kwa hiyo sasa adui anakuwa anaelewa atakapokuzuia kuipita hiyo njia, amezuia kufika kwenye hatima yako, amezuia baraka zako, amezuia kuinuka kwako, amezuia heshima yako, amezuia ule mpango wa Mungu aliyokuandalia hapa duniani. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa wengi sasa anang'ang'ana aifuate hiyo njia, lakini upinzani wake sio wa kawaida. Inafika hatua anawaza kwamba mimi sijaandikiwa biashara, mbona nikianza biashara napata hasara? Anawaza mimi sijapangiwa kukaa kwenye huu mtaa, mbona kadri ninavyokaa mambo yangu yanaharibika? Anawaza hapana, mimi Mungu hajanipangia kuwa ufufuo na uzima, mbona kadri ninavyoenda, mbona upinzani unaongezeka? Sikiliza nikwambie, adui anajua. Kumbuka nikwambia Jumapili kwamba lile ambalo ni la thamani mbingu huwa inalitazama na kuzimu nayo inalitazama. Kumbuka shetani ni adui wa Mungu na ni adui wa chochote kinachoitwa Mungu na kuabudiwa. Hiyo njia ya hatima yako, njia ya baraka zako imewekwa na Mungu hapa duniani. Kwa hiyo ikiwa tu chochote kinachohusiana na Mungu, shetani ana upinzani nacho. Chochote kilichotoka kwenye kifua cha Mungu, kwenye mkono wa Mungu, shetani ana vita nacho na huwa anainuka ili ashindane nacho.
Usikate tamaa kwa sababu upinzani ni mwingi kwenye hiyo kazi. Unawaza kwamba Mungu hajanipangia hapa. Hapana, ni kwamba adui anainuka akijua kwamba hiyo ndio njia yako ya hatima yako, ambao sasa ni lazima uendelee kuomba kumwondoa huyo adui aliyekaa kwenye hiyo njia. Lengo lake na kusudi lake uishie njiani, urudi nyuma. Harudi nyuma mtu hapa, hakati tamaa mtu hapa, ila jambo letu ni moja tu, kuhakikisha adui wa njiani ameondoka na sisi tumeiendea njia tunayopaswa kuiendea na tumefika mahala pale Mungu ametuandalia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila mtu una njia yako, una njia yako. Njia ziko nyingi, ndio maana Biblia inasema iko njia ionekanayo ni njema, ila machoni pa mtu, sio machoni pa Bwana. Sio kwamba sio njia, ni njia, ila haikupasi kuiendea. Na kwenye zile njia ambazo hupasi kuziendea, adui huwa hana shida nazo, adui huwa hana upinzani nazo. Kwa nini? Kwa sababu anajua utaziendea hizo njia, lakini hazitakupa matokeo unayoyatarajia. Iko njia moja tu unayopaswa kuiendea, na hiyo njia imesongwa sana, na hiyo njia ina upinzani sana, ina adui wengi sana, lakini Biblia inasema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui wa njiani, ambao sasa leo sharti waondoke. Hebu sema, na waondoa waliokaa kwenye njia yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini unapata ujasiri? Kwa sababu walio upande wetu ni wengi. Haleluya. Sasa haishi hapo. Haishi hapo. Tunaweza kuona sasa kwamba kumbe Mungu anapomleta mtu duniani anamwekea njia ya kuiendea, anamwekea njia ya kufanikiwa. Unaweza ukapita njia zingine, unaweza ukapita njia zingine, lakini Mungu amekuwekea njia yako mwenyewe. Ndio maana unang'ang'ana wakati mwingine kufuatisha mawazo ya watu, kufuatisha watu wengine wanavyotenda, utaishia kuharibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu njia zao sio njia zako. Wewe na wewe una njia yako. Ndio maana Biblia inatuambia kila mwenye mwili amejiharibia njia yake. Wewe itafute njia yako kwa kufunga na kuomba. Umwambie Bwana, umesema utanifundisha na utanionyesha njia nipasayo kuiendea. Lakini hiyo njia usitarajie kwamba nitambalale kwa Yesu, nitambalale. Haiko hivyo. Njia ya maisha yako, hiyo njia imesonga na adui amekaa njiani. Jambo moja tu la kufanya, vita vipige vilivyo vizuri vya kiroho vya imani, utaumaliza mwendo na utafika kwenye hatima yako. Sasa hiyo hatima yako ndio pale mahala ambapo Bwana amekuandalia. Haleluya. Ndugu yangu, ndugu yangu, yani Bwana amekuandalia. Waza hivi, Mungu wa mbingu na nchi, mahali alipokuandalia wewe pa kawaida kweli? Hapawezi pakawa pa kawaida hata kupafika. Na shetani anajua sio pa kawaida, na adui zako anajua sio pa kawaida. Kwa nini? Ikiwa wewe tu ukimwandalia mgeni wako chakula atakachokula sio cha kawaida, mahala atakapofikia sio pa kawaida. Je, Bwana mwanae aliyempenda akamtoa mbinguni akamleta duniani amemwandalia mahala gani? Sio mahala pa kawaida. Ndio maana vita yako sio ndogo, ndio maana vikwazo haviishi, ni kwa sababu wanajua Bwana amekuandalia mahala. Lakini walie, walale, watoe kafara, wawange, watembee na kaniki zao, tutapaendea na tutafika Bwana alipotuandalia kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tena ni siku ya pili ya kuwaondoa wote wasiotaka ufike pale Bwana amekuandalia. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo nawaangusha chini waliokaa kwenye njia yangu, wanaonizuia nisifike pale ambapo Bwana ameniandalia. Leo nawatangazia, nitafika, nitafika na nitakaa na nitakula na kunywa na nitamtukuza Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Ninapoanza kuyaona mambo kama hayo, naelewa sasa kwamba aha, kumbe ndio maana vita kwa wana wa Mungu wanaotambua kwamba iko njia Huwa vinainuka sana. Kitendo tu cha wewe kuamua kumpokea Yesu, ukaja ufuo na uzima, maanake nini? Yesu ni nuru ya ulimwengu. Adui anajua kabisa Yesu uliyempokea sio Yesu wa msalabani, umepokea nuru. Ndio maana ulipompokea Yesu ukaanza kuomba, namna yako ya kuwaza ikabadilika, namna yako ya kuzungumza ikabadilika, namna yako ya kutenda kazi ikabadilika. Yale ambayo yalikuwa gizani yakamulikwa, ukaanza kuona. Ndio maana hata leo unaona wewe sio wa kawaida, unaona wewe sio wa kuishia pale wazazi walipoishia, wewe sio wa kuishia pale ndugu walipoishia, wewe sio wa kuishia pale. Kwa nini? Kwa sababu nuru ya Kristo iko ndani yako, na hiyo nuru imulike njia yako, uanze kuiona ile njia ambayo Bwana amekuandalia na uifuate kwa jina la Yesu. Hebu sema naifuata, naifuata, naifuata kwa jina la Yesu. Fuata njia ya hatima yako ambayo Bwana amekuandalia, na kwa hakika yake utaiendea na utafika salama kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme naiendea njia ya Bwana, naiendea njia ya Bwana kwa ajili ya maisha yangu. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Na katika hilo usijadiliane na mtu, na katika hilo usimwangalie mtu. Unajua tu kwamba yani mawazo yangu, mbona mimi nawaza hivi, ujue kwamba ile nuru ya Kristo inaanza kufunua yale ambayo shetani alikuwa ameyafunika. Yani kuna watu walijua kabisa kwamba kwa hali waliokufikisha kimaisha, kwa namna walivyoonea ndoa yako, kwa namna walivyoonea kazi yako, walijua umeisha. Kumbe usifurahi e adui yangu, nijapoanguka, ili mradi tu nina Bwana nitasimama tena. Ujapo nikata nikakatika, ili mradi Bwana yupo, yeye ndiye mnyunyuzi wangu, ataachilia maji yaliyo hai na tena nitachipuka. Ndio saa yako kuchipuka. Umekuja Ufunuo Uzima Chinyoya ili Bwana achie maji yaliyo hai, uanze kuchipuka, uanze kuinuka, uanze kuiendea njia ya hatima yako, na hakika yake utaipata hiyo njia, utaifikia hiyo njia, na hatima yako itakuwa vile vile kama ambavyo Bwana amekuandalia katika jina la Yesu. Hebu sema naiendea njia niliyoandaliwa na Bwana kwa jina la Yesu. Sema napaendea mahala pa hatima yangu kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Ale majeshi, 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 majeshi. Yaani adui waliokuwa wamekaa kwenye njia yako, una kila sababu ya kuwashukuru, una kila sababu ya kuambia asanteni sana. Mlijua mmenimaliza, kumbe mmenisaidia. Sasa nimejua kuwafyeka, sasa nimejua kupigana, sasa nimejua kwamba kumbe nisipoomba hamwezi kuondoka, kumbe nisipofunga hamwezi kuniachia, kumbe nisipowapiga hamwezi kuondoka. Wamenichelewesha sana, lakini sasa wamekusaidia. Leo uko ndani ya nyumba ya Bwana ili uyapige majeshi ya Bwana, ili uangushe wote waliokaa kwenye njia yako. Hebu sema anguka chini leo kwa jina la Yesu. Sema anguka chini kwa damu ya Yesu. Haleluya. Yaani walijua kukuzuia kwao, walijua wamemaliza. Kumbe kadiri walivyokuwa wanakuzuia, kadiri walivyokuwa wanakuzuia, ndipo uchungu unazidi kuingia ndani, ndipo ukaanza kutafuta tafuta nifanyeje, ndipo ukasikia kuna mahali watu wanaomba, ama ukaambiwa jamani, pokea kadi hii karibu, ama ukasikia mahala fulani ukasema na mimi nataka niende. Ulipokuja ukakutana na mfalme Yesu akakwambia njia ni hii, ifuate. Na leo tena mfalme Yesu anataka akupigishe hatua nyingine tena ya kwenda pale alipokuandalia, na hakika yake utapaendea na Bwana atakutia nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako njia yako imesonga sana. Jaribu kuwaza. Hebu tusome tena hili andiko. Tusome andiko tena hili. Kitabu cha Luka sura ya 3. Luka sura ya 3, tusome kuanzia mstari wa kwanza. Luka sura ya 3 tusome kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Wangapi wanaamini Yesu ni Mungu? Unaamini hivyo eh? Haleluya. Wangapi wanaamini kwamba Yesu anaweza mambo yote? Haleluya, jipigie makofi.
Sasa tusome Luka sura ya 3, tusome kuanzia mstari wa kwanza. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene. Wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu limjia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordan akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuzwa patalainishwa. Haleluya. Majeshi, majeshi. Yohana anazungumzia njia ya Bwana nani? Bwana nani? Bwana Yesu Kristo, si ndio eh? Kwamba njia ya Bwana Yesu Kristo, na Yesu ana njia yake. Na Yesu ana njia yake. Kumbuka nilikwambia hivi, Biblia ilituambia kila mwenye mwili, hebu sema kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Nikasema hivi, kila mwenye mwili ana njia yake duniani. Kila mwenye mwili, yani akifanikiwa tu kuvaa mwili, ujue tayari ana njia yake wapi? Duniani. Kwa hiyo Yesu Kristo alipovaa mwili tu, njia yake ilikuwepo tayari. Haleluya. Lakini wajanja wakawa tayari walishaweka vizuizi kwenye hiyo njia, wameweka milima, wameichimba mashimo mashimo. Huyo ndio adui wa wapi? Wa njia ya Yesu Kristo. Je, Yesu, yani mpaka tuanze kuchimba milima tu tukaimalize ni leo? Mpaka tuanze kujaza vifusi kwenye mashimo ya barabara ni leo? Bora tutengeneze, kwani tusifyeke? Kwa sababu mapori kama mlima, kwa nini tusizunguke? Haleluya. Baba jana akatwambia njia ambayo Mungu amekuchagulia ikiwa ni ya kwako, hiyo hiyo utaipita. Ndio maana tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ikiwa kuna mlima, shuka huo mlima. Ikiwa kuna bonde, lijazwe. Zile kona kona wamepindisha pindisha ili uchelewe kufika. Leo tunanyosha kwa jina la Yesu. Hebu sema, nainyosha njia yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Waza kuanza kuzunguka mlima mpaka umalize, na ana miaka 3.5 peke yake, mpaka akamaliza kuzunguka milima, adumukie kwenye makolongo, akainuke. Sio leo. Ndio maana Yohana akasema cha kufanya ni kushindana huyo adui aliyekaa njiani. Ikiwa ni mkubwa sana ametanda, abonyezwe, ashushwe chini. Ngoja nikwambie, kwenye njia yako wewe, waza njia ya Yesu Kristo imejulikana kabla, yani yuko tumboni, yuko tumboni, njia imeshajulikana. Bado yuko mdogo, kijana mdogo, hajaanza kufanya kuiendea hiyo njia, lakini njia imeshajulikana tayari, na wajanja walishacheza na hiyo njia. Ndio maana na njia yako unasumbuka sana, umechelewa sana. Kwa nini? Kwa sababu ulijulikana tangu asili, wakaiona hiyo njia tangu mapema, wakaweka milima, wakaichimba mabonde. Leo tunaiamuru milima yote ishuke, hatutatafuta njia yoyote nyingine. Kwa nini? Kwa sababu njia yako imepita kwenye mlima, njia yako, kuna njia yako yani imepita pale pale. Aliyekaa kama jabali leo apasuke, njia yako ipite kwa jina la Yesu. Ndio maana kila kuta zidondoke ili njia yako ionekane. Kama kuna bahari itagawanyika, njia itokee. Kama kuna mtu utasimama ili njia itokee. Hebu sema, naitafuta njia yangu, naitaka njia yangu, naitaka Njia yangu, milima iliyosimama shuka chini, mabonde yote yajazwe, kona zote. Hebu sema nanyosha mapito yote na yanyosha kwa jina la Yesu. Njia ya ndoa inyoke, njia ya kazi inyoke, njia ya uzao inyoke, njia ya afya inyoke, njia ya mafanikio yako. Hebu sema na inyosha njia ya baraka zangu, njia ya hatima yangu kwa jina la Yesu. Sema na inyosha kwa damu ya Yesu. Haleluya. Majeshi, majeshi. Unaona sasa, yani Yesu njia yake anasema mimi sitapinda. Maana yake nini? Kuna wakuu wa dini kipindi hicho wa Yesu Kristo anasema ni milima hawataelewa. Anasema sasa wapelekee taarifa mapema, waanze kujipanga kwamba mimi sitatafuta njia nyingine, napita katikati yao. Waliokaa kama milima leo pita katikati yao kwa jina la Yesu. Wamekaa kama jabali, pita katikati yao kwa jina la Yesu. Hebu sema napita kwa jina la Yesu. Sema tena napita kwa jina la Yesu. Haleluya. Milima hiyo inaweza ikawa hofu. Umejazwa hofu. Yaani maneno unayoyasikia kwamba wewe hautaweza. Nini? Umejazwa hofu. Hofu imekuwa kubwa kuliko hata imani yako, kuliko hata ujasiri wako. Leo ipaswe hiyo hofu, ipaswe katikati ili njia yako itokee kwa jina la Yesu. Hebu sema pasuka, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Yohana sasa anasema milima itashushwa na vilima shuka chini, mabonde yajazwe, kona kona nyosha, mahala palipoparuzwa pasawazishwe kwa jina la Yesu. Nini? Inatafutwa njia ya mtu, lakini hiyo njia imejulikana tangu mwanzo, imejulikana tangu mapema, na hiyo njia ilikuwepo, lakini adui wakakaa kwenye hiyo njia. Hebu sema kwa damu ya Yesu, leo kila adui uliokaa kwenye njia ya hatima yangu, leo na kuagiza, achia njia yangu, achia njia yangu. Uliyekaa kama mlima, ninakushusha chini. Uliyekaa kama shimo katikati ya njia yangu, na kujaza kifusi kwa damu ya Yesu. Uliyepindisha pindisha njia ya maisha yangu, leo nainyoosha, leo nainyoosha. Nakataa kuchelewa, nakataa kuchelewa kwa jina la Yesu, nakataa kuchelewa kwa damu ya Yesu. Ule ugumu wa mimi kufika mlioweka leo nauondoa, leo nauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nachagua kuifuata njia yangu hapa duniani, kuifuata njia yangu niliyoandaliwa na Mungu kwa jina la Yesu. Na kila unayeinuka na kuondoa mbali na njia ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu mpigie Yesu makofi. Kama Yesu alikuwa na njia yake na amemwambia kabisa Yohana, aisee, mimi sitataka kupita njia nyingine yoyote. Mimi njia yangu ni hiyo hiyo, ni hiyo hiyo yani. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hiyo njia ya Yesu akianza kuipita kuna kina Mathayo atakutana nao, akianza kuipita kuna kina Petro wako mbele yake, akianza kuipita kuna kina, yani wapo, yani wapo, yani kuna kina Martha wapo pale, yani kuna kina Magdalena wapo kwenye hiyo njia. Sasa Yesu wanaanza kuzuia asipite hiyo njia, unashangaa sana. Yani wanawake waliomtumikia Yesu kwa mali zao wapo, kina Magdalena wapo pale, lakini Yesu asingeipita ile njia, Magdalena asingempata, asingewapata, kina Yusufu Arimathaya asingewapata kwenye hiyo njia, hata yule Lazaro yani asingempata. Kwa nini? Yesu alipoamua kunyoosha kwenye hiyo njia, hiyo njia iko na milima mingi, kutukanwa kwingi, kukataliwa kwingi, kubezwa kwingi, lakini akasema naifuata hiyo njia, iwe ni ya kubezwa. Yeye anajua heri mwisho wa jambo, kule mbele kuna utukufu, kule mbele kuna kupewa jina lipitalo majina yote. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako usiogope hiyo njia. Yaani adui sasa anachokifanya anakutisha. Maana Biblia inasema ni kama simba aungurumaye, lakini ni simba, ni kama simba aungurumaye, ili akutishe uogope kupita hiyo njia. Wengine wanasema simba nkiunguruma, angurumapo simba, Kwamba nani atasogea, nani atasogea nini, anaungurumia sasa kwenye njia yako. Yani unaanza kabisa, ghafla unasikia fulani alianza biashara yani amefilisika vibaya sana. Haya, biashara hiyo hiyo aliyofilisika nayo na wewe ndo naifanya. Jamani fulani alifanya 1 2 3, alikuwa anasomea kozi fulani mpaka leo hajaajiriwa. Hey, na mimi ndo nakoma nayo mwaka wa pili sasa, wacha nitafute faculty nyingine. Achana na hayo. Ikiwa hiyo ndio njia yako, wewe ifuate mpaka mwisho. Usisikilize sauti za rohoni zinatisha ama zinapendeza, wewe fuata kwa jina la Yesu. Hebu sema fuata kwa jina la Yesu. Sema nafuata, nafuata kwa jina la Yesu. Unaanza mahusiano, unasikia rafiki yako amepigwa, ametupiwa mabegi nje, kafukuzwa, kaondoka na nguo tu, yani mwanamume hamtaki tena. Unawaza yani mume wake walivyokuwa wanapendana, mbona walivyoanza mahusiano, mbona kama mimi? Na unaanza tuchukuage tahadhari. Nini? Ndo simba yule sasa anaunguruma, anaungurumia kwenye njia unayoiendea kwa jina la Yesu. Leo kama hiyo njia ni ya Bwana, fuata hiyo njia kwa jina la Yesu. Fuata hiyo njia kwa jina la Yesu. Kule mwisho kuna mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Haleluya, haleluya. Lakini hapa katikati kuna kutemewa mate. Hapa katikati kuna kutaka kutupwa bondeni. Hapa katikati kuna njaa. Hapa katikati kuna kubezwa. Wewe ni mwana wa Mungu sasa. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe. Mwana wa Mungu una njaa. Mwana wa Mungu huna hata mkate, huna hata shilingi mfukoni. Hiyo ndio adui anasimama njiani na anaanza kutengeneza mazingira. Unaanza kuwaza hivi kweli, huku kuomba kweli, huku kuomba kwingi tunakoomba hivi, mbona kama uanze kupunguza. Kadiri unavyopunguza ndivyo anaongeza milima zaidi kwenye njia yako. Wewe amua kunyoosha tu kwa jina la Yesu. Bwana atakusaidia hata kama asipokusaidia. Si ni afadhali, ni afadhali ufie katika mkono wa Bwana, katika njia ya Bwana. Ikiwa Bwana atakusaidia sawa, kama ataamua kutokusaidia sawa, lakini usilegeze mkono wako kwa habari ya kuiendea hiyo njia kwa jina Yesu. Endelea kupigana adui wa njiani. Hebu sema achia njia, achia njia, achia njia kwa jina la Yesu, achia njia kwa damu ya Yesu. Haleluya. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Wewe una njia yako duniani, wewe una njia yako wewe. Haleluya, haleluya. Wewe una njia yako. Wachana na zile za kusema unajua we si mlokole, we si mlokole, unajifanya mlokole. Hiyo ikiwa ni njia yao, ni ya kwao wenyewe. Wewe achana na hiyo. Wewe waambie mimi na njia yangu, na hiyo njia imejaa baraka. Ndio maana adui anaisonga, ndio maana adui anaweka milima, ndio maana adui waza kama Yesu, waza, yani Yesu, mkutano wake wanaume zaidi ya 5,000. Unawaza kumbe ndio maana milima iliwekwa, kumbe ndio maana njia iliwekwa kona kona nyingi. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwenye hiyo njia ana matokeo makubwa kadiri anavyoiendea. Na wewe vile vile kadiri unavyoiendea hiyo njia, pale mbele, pale mbele, pale mbele, saa yaja na saa ipo, saa yaja na saa ipo. Yeye ajaye anakuja, wala hatakawia kwa jina la Yesu. Kadiri, kadiri, kadiri unavyoelekea kushinda, ndivyo magumu yanaongezeka. Kadiri Yesu siku zinavyokaribia, ndivyo mwili anaona, mbona mwili wangu unaendelea kuharibika, mbona sasa siku ya tatu itafika kweli? Lakini siku ikafika na Bwana akamtoa ndani ya tundu la kaburi, akamtoa na akainuka tena na akafufuka kutoka kwa wafu. Kadiri unavyoendelea mbele, unaona kama kwamba mbona mambo yanazidi kuwa magumu, mbona mambo yanazidi kuharibika. Hivyo hivyo wewe songa mbele kwa jina Yesu. Kwa msaada wa Bwana utatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga Watesi wa njiani, yeye Bwana ni mtu wa vita, na jioni ya leo atafanya vita kinyume cha adui zako waliokaa njiani. Bwana kwa mkono wake akasema, upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni, leo tutawakatilia mbali wote waliokaa kwenye njia yako. Hebu sema fyeka kwa jina la Yesu. Sema tena fyeka kwa jina la Yesu. Haleluya. Majeshi, majeshi, hebu sema kwa jina la Yesu, njia yangu iliyozuiliwa kwa miaka mingi leo naifuata kwa jina la Yesu. Kila nikianza kwenda mnaleta magonjwa, mnanivunja moyo, kunikatisha tamaa, kunifanya niwe dhaifu, lakini leo ninaagiza mashetani, majini, majoka na wachawi wote na vinyamkela vyote na viumbe wa rohoni waliopewa kazi ya kunizuia njiani, leo nawafyeka, leo nawafyeka, leo nawafyeka kwa jina la Yesu. Sema nawafyeka kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya, haleluya. Njia yoyote ambayo mbele ina matokeo lazima izuiliwe katikati. Unamkumbuka vizuri Balaam mwana wa Beori, mchawi huyu. Mungu akaliona hili chawi hili nikiliacha hivi hivi njiani litafanikiwa kuwalani watu wangu. Mungu alichokifanya akaweka vizuizi njiani. Kizuizi kilichowekwa, malaika ana upanga, amelikaba hapa, amelikaba hapa, bado linang'ang'ana, linaenda, linaiendea hiyo njia, linaiendea hiyo njia mpaka Mungu akasema sasa ngoja nikukomeshe. Ngoja nikukomeshe. Kaenda kulivizia kwenye kona, akabananisha. Punda anaanguka, likaanza kumpiga, piga punda, piga punda. Punda azungumza. Akamwambia, Bwana wangu, siku zote nakubeba, mbona nifanyia hivi? Kasema ningekuwa na upanga ningekuua hapa hapa. Sasa unanifanyia michezo mimi. Ndipo Mungu akayafungua macho ya Balaam, akaona malaika amesimama mbele yake. Ana upanga mkononi mwake. Amesimama kwenye njia, amezuia njia. Mwambie mwenzako kuna viumbe wanazuiaga njia. Kuna viumbe wanazuia njia. Haleluya. Sasa uking'ana tu, jamani, kile sioni mpenyo. Mpenyo wenyewe uko kwenye njia, na hiyo njia sasa imezuiliwa. Kama njia ya Yesu inazuiliwa mpaka watu waingie kazini, yani washughulikie hiyo njia. Haleluya. Haleluya. Maana yake nini? Walitengenezwa mazingira kwamba hata Yesu akija watu wasimuelewe. Kwa hiyo Yohana kazi yake akaja kutengeneza sasa, tengenezeni njia ya Bwana, tubuni. Maana yake nini? Mkitubu dhambi itaondolewa. Yeye atakapokuja mtamuelewa tu. Mtamuelewa tu. Sasa njia yako walishaizuia tayari. Walishazuia tayari. Ambao sasa lazima ujifunge mkanda, ujifunge mamlaka na uifuate hiyo njia, uambie ondokeni kwenye njia yangu, achieni njia yangu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Majeshi, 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 majeshi. Kwa mazingira hayo sasa, ndio maana sasa tunamuona Daudi katika njia yake ya kuendea ufalme. Amen. Samueli ameambiwa na Mungu, nenda Bethlehem kwenye familia ya mtu mmoja anaitwa Yese, kampake mafuta mtoto wake mmoja awe mfalme wa Israeli. Samueli akaenda paka kwa Yese, akamwambia Yese, nitie watoto wako, tie watoto wako, nataka nimtie mtu mafuta hapa. Haleluya. Baadaye Yese akaanza kuleta watoto. Akamleta wa kwanza, Mungu akasema huyu nimemkataa. Wa pili huyo naye nimemkataa. Wakaleta watoto wote, Mungu akasema sio hao. Samueli akamuuliza Yese, je, watoto wako wote wako hapa? Akasema amesalia mmoja mdogo wao, naye anawachunga kondoo nyikani. Samueli akasema afatwe huyo, maana bila shaka huyo Mungu ndiye aliyemchagua. Hatutakula wala hatutakunywa mpaka aje. Daudi akafatwa. Alipokuja Samueli akasema Masihi wa Bwana yuko hapa. Akainua pembe yake akamiminia Daudi mafuta, Awe mfalme wa Israeli. Hebu sema amen. Mungu akamwita Daudi kutokea jangwani. Daudi alipokuja akachaguliwa awe mfalme wa Israeli. Lakini baada ya Daudi kuchaguliwa, amen, hatua iliyofuata ni kwamba Roho wa Bwana amemwacha Sauli, amekuja juu ya Daudi. Mapepo yakaanza kumsumbua Sauli, na mapepo huwa hayasikiagi sauti zingine isipokuwa sauti ya Bwana. Hayaangalii roho, yanatii roho ya Bwana peke yake. Sasa kwenye nyumba ya Sauli roho ya Bwana imeondoka, ikabidi itafutwe roho ya Bwana iko wapi? Na watu akamwambia kuna kijana mmoja kwenye familia ya Yese, sijui kama walijua ameshapakwa mafuta na roho ya Bwana yuko juu yake ama namna gani, wanajua wenyewe. Akaletwa Daudi, akawa anapiga kinubi, anapiga kinubi, mapepo yanatulia. Baadaye Sauli akamwambia Yese, naomba mwanao huyu Daudi akae kwangu. Na Sauli akamfanya Daudi kuwa mbeba silaha wake. Hey, hey, majeshi, majeshi. Yaani aliyekuwa jangwani anaanza kuiendea njia yake ya ufalme. Wanielewa vizuri eh? Anaanza hatua kwa hatua, wengine hata hawajui. Wengine hata hawajui. Anaanza kuiendea njia yake ya ufalme. Akakaribishwa kwenye nyumba ya ufalme Sauli. Akakaa kwa mfalme Sauli, akawa mbeba silaha wa Sauli. Kama ambavyo nasoma Goliati alikuwa na wabeba silaha na Sauli alikuwa na wabeba silaha wake. Mmoja wapo sasa ni kijana mdogo anaitwa Daudi. Haleluya. Lakini jambo ambalo Mungu aliruhusu Daudi akae na Sauli aanze kujifunza mambo ya ufalme. Yaani kwamba kuna mahala Mungu anaweza kukupeleka, unaona huyu mtu ni mbaya sana. Yaani huyo huyo unamsaidia, huyo huyo anakukosa na mkuki, lakini Mungu ndio amekuweka kwenye hiyo njia. Na huyo Sauli akaanza kuwa adui wa njia ya Daudi. Sauli akaanza kuwa adui wa njia ya Daudi. Nini? Anamfukuza asijifunze mambo ya ufalme, kwamba kesi zinamliwaje, kwamba mambo ya utawala yanafanyika fanyikaje. Lakini Sauli huyo huyo anataka muue tena Daudi. Nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho imeshaanza kuonyesha kwamba huyu jamaa hajaja bure hapa, amekuja kusoma mchezo ili baadaye atakushinda huyu. Leo kwa jina la Yesu, wale wote wanaokuhofia waanguke chini na wewe uinuke uende kwenye maisha yako na baraka zako kwa jina la Yesu. Haleluya. Baadaye Daudi ana kazi mbili sasa. Muda huo huo anabeba silaha, muda huo huo anachunga kondoo wa baba yake. Haleluya. Haleluya. Hey, mambo haya. Mambo haya. Yaani muda huo huo anajifunza namna ya vita, kwa sababu ikitokea vita Daudi anaenda vitani na yeye. Lakini yeye hapigi, yeye hapigi, yeye anaangalia mfalme anapiganaje vitani. Anaanza kuyasoma makosa ya mfalme Sauli, makosa ya adui zake, na anaanza kujifunza akiwa mdogo. Sasa kibaya zaidi leo, hatutaki kujifunza. Kila mahali unapopitia kuna jambo la kujifunza. Usiwaze tu kwamba jamani Mungu kuna jambo la kujifunza. Kuna mambo ambayo leo yamekukomaza. Kuna mambo yasingetokea usingekuwa hapa sasa hivi, usingekuwa hapa leo wewe. Kuna mambo umeyapitia yamekufanya ujifunze namna ya kuenenda na kuiendea njia ya maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu akaruhusu Daudi awe chini ya Sauli ili ajifunze namna gani ataiendea njia ya maisha yake. Na wewe unajifunza. Na leo sasa ni saa ya kwenda tena mara ya pili, kwenda kuangusha kila adui aliyekaa kwenye njia yako kwa jina la Yesu. Na leo ataanguka tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama njia ya Yesu yenyewe haikuwa na mlima peke yake, haikuwa na mabonde peke yake, haikuwa na kona peke yake, yaani imeharibiwa vibaya sana. Haleluya. Sasa baadaye tunamuona Daudi anaenda vitani. Anaenda vitani kwenda kuangalia ndugu zake. Anafika kule anakutana sasa na Goliati wa Gati. Hatua kwa hatua Mungu anampeleka. Yaani Goliati mwenyewe amekaa kwenye njia. Haleluya.
Yaani njia ya Daudi ili awe mfalme ni lazima hatua mojawapo, mlima mmojawapo wa kushusha unaitwa Goliati wa Gati. Hey, kina Shama wamekaa pembeni, kina Eliabu wamekaa pembeni, na Sauli mwenyewe amejificha mahali, amefungiwa mahali. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu sio njia yake. Huo mlima ulikuwa na mtu unamsubiri mtu, na wewe kuna mlima mahali ulikuwa unakusubiri wewe. Kuna mlima kwenye familia yenu hauwezi kumsikiliza mtu mwingine isipokuwa wewe. Kuna mlima mahali ambao hauwezi kusikia sauti ya mtu yeyote isipokuwa ni wewe. Sasa na wewe umeingia kwenye ile hofu ya kina Eliabu. Yaani kwenye hofu ya kina Eliabu na wewe umejichomeka mle ndani. Toka ndani ya hiyo hofu kwa jina Yesu. Huo mlima unakuhusu wewe kwa jina Yesu. Wao wamesema hatuwezi, wewe nao umesema kama wakubwa hawawezi, mimi je? Inakuhusu wewe kwa jina la Yesu. Inakuhusu wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa mimi nikiinuka nitaonekanaje? Utaonekana wewe umechaguliwa na Bwana kwa ajili ya saa hiyo na kwa ajili ya hiyo njia ambayo mwingine hawezi kuipita, wewe ipite kwa jina la Yesu. Yule akasema atapewa nini mtu yule atakayelipiga jitu hili na kuiondoa aibu katika Israeli? Kumbe kuna aibu zingine zinaondolewa na mtu mmoja mmoja. Yaani Israeli yote inamsubiri mtu mmoja wa kuondoa aibu. Haleluya. Haleluya. Lakini Daudi alipofika tu, kaka zake anamwambia, we umekufuata nini huku? Wazuiaji wa njiani wengine wanaanza kuinuka wa karibu sasa. Wanaanza kumfukuza, toka bwana, rudi. Yaani aiache hiyo njia, afuate njia zingine. Ngoja nikwambie jambo. Kuna mtu wewe yaani Eliabu anamwambia, tunaujua ulivyo ubaya wa moyo wako, umekuja kuvitazama vita. Asijue kwamba leo sio mtazama vita, leo ndio shujaa wa siku hiyo, leo ndio shujaa wa siku hiyo. Ndio maana nitakwambia, na wewe unasafiri safiri, wewe umefuata nini huku? Wanajuaga China wanaendaga wao tu, wewe ni wa hapa hapa. Hakuna hiyo. Hebu sema naenda kwa jina la Yesu. Sema nakwenda kwa jina la Yesu. Leo wanasema umefuata nini hapa? Hey, asijue kwamba mtu yupo kwenye njia yake. Hey, kwenye njia yake ya kimkakati. Haleluya. Njia yake ya kimkakati, lakini ukiangalia Goliati limepanda, wabeba silaha wa kutosha, alafu linakuja hivi na mabamba ya chuma. Sauli akasema jamani, jamani, jamani. Akaambiwa Sauli, kuna askari mmoja, kuna kijana mmoja anataka akapigane. Sema hebu mleteni hapa. Kibaya ambacho kinanishangaza ndani ya Biblia, Sauli sijui ameshamsahau Daudi ama ilikuwaje, lakini wacha tuendelee. Anamwambia sasa, mwanangu, wewe jinsi gani utapigana hilo dude? Jinsi gani utapigana? Huyo anaita Goliati wa Gati, mwanangu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akasema haijalishi sana ujana wake na mambo yake ya vita, kwa maana mimi nami mtoto wako na kijana wako na mtumwa wako nalikuwa nikilichunga kundi la baba yangu nyikani. Akaja simba akamnyakua mwana kondoo, nikampiga nikamnyang'anya mwana kondoo. Akaja dubu na simba nikawapiga nikawaua. Hata huyu Mfilisti asiyetahiriwa leo hii nitamfanya kama mmoja wao wa wale wawili nilivyowafanya, na mwili wake utakuwa ni chakula cha wanyama wa mwituni, na kichwa chake kitakuwa ni chakula cha ndege wa angani. Asema mambo haya ni mazito, ni nani awezaye kuyasikia maneno haya? Anasema mwanangu, basi vaa angalau mavazi haya ili uiendee hiyo njia. Hey, hey, hey. Kwenye hiyo njia ni ya kwako mwenyewe. Usitake cha mtu kwenye hiyo njia. Usitake kwenda na cha mtu kwa hiyo njia, hautafika, utaanguka tu njiani. Daudi akavaa akaanza kwenda. Hey, hey, akaanguka, akasema hapana, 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 mimi naomba tu niende mimi kama mimi. Mwambie mwenzako wewe ni wewe. Vita, njia za Sauli ni za Sauli, Silaha za Sauli ni za Sauli na njia ya Daudi ni ya Daudi, na silaha za Daudi ni za Daudi. Na wewe una njia yako, una silaha zako, una mbinu zako. Tumia hizo mbinu kwa ajili ya kuwafyeka adui zako, kuwaondoa adui zako kwenye hiyo njia, na lazima wataondoka kwa jina la Yesu. Daudi akaanza kwenda, hey, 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 likatoka Goliati wa Gati, mtu wa vita tangu ujana wake, likasimama. Hey, likacheua kwanza. Asema, mambo gani haya ya kuleteana watoto vitani? Mtoto mwenyewe ananijia kwa fimbo, kwani mimi ni mbwa? Haleluya. Yaani kibaya zaidi, Goliati akajishusha mwenyewe. Yaani ule utisho wake ukaanza kuondoka. Daudi akaanza kuona, kumbe siendi kupigana na mtu wa vita. Yaani mtu huyu wa vita amejifananisha na mbwa. Yaani vita imeshaisha hapo. Nini? Uvuli wake ukaondolewa tayari. Adui zako uvuli wao umeshaondolewa. Usiwaogope tena kwa jina la Yesu. Wamejishusha wenyewe, watandike kwa jina la Yesu. Wapige leo kwa jina la Yesu. Hebu sema piga kwa jina la Yesu. Kajiita mwenyewe mbwa. Amejiita mwenyewe. Daudi akasema biashara imeshaisha. Biashara imeisha. Mbwa, kwa kawaida ya mbwa, mbwa akiwa anakubwekea anakuja, ukiinama chini anakimbia. Yuko hivyo yani. Daudi akasema, aha, nimeshajua huyu ni kuinama chini, chukua mawe tena yasiwe mengi, chukua mawe mtelemkie, akija achia moja ataanguka chini. Na upanga ule ule aliokuwa nao Goliati ukatumika kuondoa kichwa chake. Haleluya. Daudi alipofanikiwa kuushusha ule mlima, alipotoka ana kichwa cha Goliati, akakipeleka kwa Sauli kwenda kuonyesha kwamba mzee uliyemwogopa ndo huyu hapa sasa. Sauli akasema ndo huyu, aise ndo huyu, aise ndo huyu. Naye Sauli sasa anaanza kukanyakanyaga kichwa asijue kwamba tayari ile njia imeshaendewa tayari. Tayari ile mamlaka yake imeshakuwa kwenye mkono wa mtu tayari. Sauli akaanza kumuuliza, wewe ukijana wa nani? Mzee, mimi si ndio nilikuwa nakutoa mapepo? Mimi si ndio nilikuwa nakupigia kinubi, nilikuwa nabeba silaha zako, nilikuwa najifunza namna ambavyo unaweza ukapiga adui zako kwa urahisi. Nilichukua uzoefu kutoka kwako, lakini sasa Mungu amempiga bumbuazi tena, anashindwa kuelewa huyu ni nani. Je, ni yule ama ni nani huyu? Akamwambia mimi ni kijana wa Yese Mbethlehem, mtumwa wako, mtumwa wako, anasema mtumwa wako. Haleluya. Sauli anasema mambo haya ni mazito. Ghafla haijaenda mbali, wanarudi kutoka vitani, wanawake wakaanza kumuinua Daudi. Hey, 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 hey. Tayari wakaanza kumpeleka mbele Daudi kuiendea ile njia. Wakaimba wanawake, Sauli ameua maelfu yake, lakini Daudi ameua makumi elfu. Sasa jiulize sasa hapo mkubwa ni nani mpaka hapo? Manake Daudi kwamba tayari washaanza kuona kwamba tayari ameanza kukubalika. Ina maana Mungu anampeleka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, anazidi kuiendea njia ya hatima yake. Aliitwa kuwa mfalme tangu asili, alijulikana mfalme tangu asili, akachaguliwa tangu asili, akatengwa tangu asili, akahesabiwa haki tangu asili, na Mungu akamtukuza. Lakini ili ufikie utukufu wa Mungu uliopangwa na Mungu tangu asili, kuna Goliati wakati yuko pale, kuna simba yuko pale, kuna dubu yuko pale, kuna Sauli mwenyewe yuko pale. Baada ya hapo Biblia inasema Sauli akamkasirikia Daudi, akamtafuta kumuua tangu siku ile. Hey, hey. Yaani akaanza kutafuta kuuawa. Unawaza kwa nini? Ameshajua kwamba kwa njia hii anayoiendea huyu, kwa njia hii akiendea kuiendea, wacha nikae kwenye hiyo njia, nikimuua Nikimkimbizia mapolini, nani atamjua? Nani atamuona? Wanawake watamuona lini tena? Daudi akawa ni mtu wa kukimbia. Lakini pamoja na kukimbizwa kimbiza kule, Daudi alichokuwa anakifanya ni kuendelea kujicharge, akaendelea kupambana, akaendelea kupigana. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba hapa nikizembea njia yangu itazuiliwa njiani, sitafika. Na yeye anajua mimi nishatiwa mafuta kuwa mfalme, na wewe kuna eneo unajua kabisa kwamba eneo fulani Mungu ameshakupa tayari, Mungu alishakuchagua kabisa, lakini Sauli anainuka kukuzuia. Leo apigwa aondolewe mbali kwa jina la Yesu. Hebu sema piga kwa jina la Yesu. Daudi akaanza kumhurumia Sauli kwa sababu ni masihi wa Bwana. Lakini aliyekaa mbele yako si masihi wa Bwana hata, ni mzimu tu ya ukoo, ni majini, ni wachawi, ni majoka, ni vibwengo wa kila namna. Una haja ya kulegeza upanga wako, hao ni kwa kati ya mbali kwa jina la Yesu. Hebu sema nawafyeka kwa jina la Yesu. Sema tena nawafyeka kwa jina la Yesu. Unawaza Daudi sio unakubalika, si uhamie Samaria huko, hamia nchi nyingine. Anasema hamna, njia yangu iko hapa, njia yangu iko hapa. Nataka niseme na mtu hapa, njia yako iko pale pale unapopigiwa vita. Njia yako iko hapo hapo kwa jina la Yesu. Usiondoke wala usiache, pigana mpaka mwisho na utaona utukufu wa Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Daudi akapigana mpaka akashinda. Hatimaye Daudi akaja kukalia kiti cha ufalme. Ilikuwa rahisi, si ndio eh? Ilikuwa ni kulala na kuamka, si ndio eh? Ilikuwa kwa siku moja, si ndio eh? Ilikuwa ni mziki wa asubuhi, mchana, mpaka usiku anatafutwa, mpaka kwa tochi wanamtafuta. Hapo wewe unasema jamani, sijui kwa nini. Waza, kwani kwa nini? Wangapi walikuwa wanajua Daudi kama ndo mfalme? Wachache. Wachache. Kwa sababu inawezekana hata Yese mwenyewe alijua siku hiyo hiyo mwanawe ametiwa mafuta, siku hiyo hiyo anakuwa mfalme. Inawezekana mpaka Yese mwenyewe alikufa na Daudi hajawa mfalme. Haleluya. Kwa nini? Vita, anazuiliwa kwenye hiyo njia. Kwenye hiyo njia kuna watu wamekaa wanamwambia hapana, huyo hawezi kuingia hapa, huyo hawezi kuwa kwenye hii nafasi, haiwezekani. Lakini Daudi akasema kwa msaada wa Bwana naruka ukuta, kwa msaada wa Bwana nafuata jeshi lililokaa kwenye njia yangu, niliondoe na mimi niende kwenye hatima yangu na mahala Bwana ameniandalia kwa jina la Yesu. Inaomba sasa kila mtu usimame, nataka twende tukaombe. Tunapotaka kwenda kuomba, wewe ni Daudi, una njia yako. Hiyo njia ina Goliati, hiyo njia ina kila namna ya adui, hiyo njia sharti ifuate hiyo njia. Fuata hiyo njia kwa jina la Yesu. Haleluya. Majeshi, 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 majeshi. Tunataka twende tukaombe. Shindana na kila adui wa njiani. Ikiwa hiyo njia umeshaipata, umeshaijua na unajua tekniki ambazo adui huwa anazitumia, piga sawasawa na vile anavyoonekana. Mungu akamwambia Musa, jenga sawasawa na ulivyooneshwa mlimani. Na wewe piga sawasawa na vile ambavyo unamuona adui. Piga sawasawa na unavyoona kwa jina la Yesu. Ikiwa anakujaga kwa namna fulani, wewe piga kwa jina la Yesu. Huyo ndio adui wako wa hiyo njia, na hiyo njia ina baraka zako. Kupitia hiyo njia Daudi akapata heshima, Daudi akapata jina, Daudi akawa na mafanikio, Daudi akawa mkuu sana, kwa sababu aliamua kujisacrifice kwenye hiyo njia. Hakukubali kurudi nyuma wala kwenda kushoto wala kulia, akaifuata hiyo njia. Na wewe ifuate hiyo njia, usiende kushoto wala usiende kulia, fuata mpaka mwisho hiyo njia, ndio ina baraka zako. Hebu sema sasa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya saa hii na majira haya na wakati huu. Asante Bwana, kwa maana wewe ndiye uliyenichagua tangu asili, ukaniita tangu asili, ukanitenga tangu asili, ukanihesabia haki, ukanitukuza kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana, kwa maana leo tena umenileta kama ulivyomleta Daudi, ukamwekea mafuta ili awe mfalme, aiendee njia ya ukuu wake, aiendee njia ya mahali ulipomwandalia. Na mimi leo Bwana nimekuja kwako kwa neno lako. Mimi ndio Daudi wa leo, nina njia yangu hapa duniani, Lakini Goliati amekaa kwenye hiyo njia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mimi leo nimekataa kutafuta njia nyingine, naitaka njia hiyo, maana hiyo njia ina ndoa yangu, ina baraka zangu, ina heshima yangu, ina majumba yangu, ina safari zangu, ina heshima yangu, ina baraka zangu, kwa damu ya Yesu. Kama ambavyo Yesu njia yake iliwekewa milima, ikawekewa mabonde, ikawekewa kona, ikaharibiwa sana, lakini hakutaka kutafuta aliyekaa kama mlima kwenye njia yangu. Sitatafuta njia, kwa damu ya Yesu naitaka njia yangu kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa nashindana wewe, ewe adui uliyekaa kama bonde, uliyekaa kama mlima, umepindisha njia yangu, nashindana na wewe kwa damu ya Yesu. Achia njia yangu, achia njia yangu kwa damu ya Yesu. Hebu anza kuomba, omba kwa damu ya Yesu. Shindana na kila adui wa njia yako, ile njia yako ya kimkakati. Shindana na kila adui akae kwenye hiyo njia. Ekapashandakapa eratakapashete endonamakaparababa eriamashatakapa ekaparamandonamakapa imoshatakapa ekatoriamakapa imanamakateriamasata yatokoshatata eriamakaparamama endonamakata. Achia njia, achia njia kwa damu ya mwana kondoo. Adui huyo anaweza kama mlima, kwa damu ya mwana kondoo. Kila ukiota unaenda safari, unakutana milima, unakutana jangwa, unakutana maji,
Ekepera mama yandakapa etoshekepe endekapa endokoshikepe yandokoshikapa endekapa. Kila kilima na kishusha, kila kilima na kishusha, shusha shusha milima yote, shusha yote. Tamani
Erakapasha. Omba ifuate hiyo njia, omba ifuate hiyo njia, omba ifuate hiyo njia. Tamka, naifuata hiyo njia yangu, naifuata, naifuata katika jina Yesu, naifuata hiyo njia, maana ina baraka, ina watu sahihi kwenye maisha yangu katika jina Yesu. Mnaonisukuma nitoke kwenye hiyo njia, nakataa kwa damu Yesu, naifuata hiyo njia. Shatokosa ekapashata, naifuata hiyo njia, fuata, fuata, fuata. Shatokose ekaparamama eriamashamama yandoko shakaba ekaparamama sata shetekebebe yatoko sakaba endona makata shatakababa erakapasha etoko shekepe iriandona makata. Waambie una ni wewe mlima mkubwa mbele ya njia yangu, leo nakusambaratisha uwe tambarare katika jina Yesu. Nafuata njia yangu, nafuata njia yangu. Shetekebe ekapashatata erakapasha etoko shakata ekaparababa eriandakapa. Ifuate hiyo njia, fuata, fuata, fuata. Shatokosa eriakaposhe endona makapa erakaposha endona
Kaparamama, ekosekeperama, endekaparamama, shanama, ikamanakapa, ikamanakapa, ikamanakape, ekosekete, endekapa, etoshekepe, yandakapa, etoshikipi, radaraba, radaraba, ekepera mama, endekapa, endokosika, ekepera, ikamanikepe, erikapa, etoshekepe, naondoa kila vikwazo kwenye njia hiyo, naondoa kila vikwazo kwenye njia hiyo, watani Yesu, vikwazo watu, vikwazo miba, vikwazo milima, vikwazo balaa, vikwazo magonjwa, vikwazo ajali, vikwazo misiba, vikwazo vyote naondoka kwenye njia hiyo. Watani Yesu, shatakape, shendekapa, ekosiketere, ekapa, endekapa, endokosikapa, endekapa, etoshekepe, endekapa, endokopo, etosha, ekata, ekepirika, endekapa, etoshakapa, endekapa, etoshikepe, yandokosi, yenamakapa, yendekepe, yendokosi, ekapashapa, endokosika, endekepenama, ikamana.
erakapashetekepe yando na makapa rababashata ekapasotokopo ikopo shatakapa eriabakapashetekepe endo na makapa rababasata eriabashata kababa. Emwambie Bwana na kushukuru Bwana, kwa maana milima imeshuka ekapashata na mabonde yamejaa mashotokopa ekepesata na Goliati ameanguka mashatokopo eratakapasa endo na makapa eriabashata kapa ekoposata kapa katika jina la Yesu. Shatekepe eratakapasa endo na makapa Eriabashato na makapa. Asante Bwana kwa ajili ya njia ebashata, kwa ajili ya hiyo njia ulionipa ekebebe ekaposhata. Asante Bwana kwa ajili ya watu kwenye hiyo njia. Asante kwa ajili ya baraka kwenye hiyo njia mashoto kopa ekatoria masa makaporama rekapasha. Amen. Amen. Kuishia hapo, aliendelea kupigana, aliendelea kumlingana Bwana, aliendelea kuwa karibu na Mungu kwa ajili ya hatima yake na njia yake iliyokuwa imezuiliwa. Andaa sadaka yako sasa na ushike mkono wako wa kuume ili tumtolee Mungu sadaka zetu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mungu tunakutolea sadaka zetu. Tunaponyosha mikono yetu, tunaachilia nguvu mbele ya njia zetu, ili adui asikae tena kwenye njia zetu, na kila atakayejaribu kuingia kuzuia njia za maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, akutane na nguvu ya sadaka, akutane na hiyo nguvu, impige na anguke chini kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Bwana, nayabariki maisha ya kila mtu anayenyosha mkono wake, na kila mtu ambaye umempa neema ya kuwepo nyumbani mwako leo, maisha yake yabadilike. Ambaye bado hajaona njia, aione njia ya maisha yake. Aliyeiona njia, aiendee hiyo njia kwa ujasiri wote. Na ibariki hiyo sadaka unapoitoa, neema ya Mungu ya kuifuata njia ya baraka iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Tumtolee Mungu sadaka zetu sasa.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa ewe Yesu, hakuna, hakuna Mungu
Kama wewe,
hakuna
hakuna
popote,
popote,
hakuna, hakuna
hakuna mwenye ishara kuu
kama wewe.
kama wewe Mungu.
Hebu tumpigie Yesu makofi makubwa. Tuongeze tena makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. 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 Na huyo niseme jambo moja. Palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake aliitwa Kornelio, mkuu wa kikosi. Alikuwa akimwomba Mungu na kutoa sadaka. Siku moja akatokewa na maono yapata saa 6 mchana. Akaambiwa, Kornelio, Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Bwana na kufanyika kwa ukumbusho. Inawezekana tumeshaomba tena na tena kwa habari ya njia, na tumemtolea Mungu sadaka tena na tena kwa habari ya njia. Nataka tuchukue tendo la imani. Kesho uandae sadaka yako maalum kwa ajili ya njia yako ile ile ya kimkakati, njia ile ile ya kimkakati, ile ile ambayo Baba aliposema jana ulipoondoka, ama pale pale uliposikia ukaona njia yangu mimi ni ile, ama ulipoenda nyumbani ukaona njia yangu ni ile, ama ulipokuja leo umeona kabisa mimi njia yangu ya mafanikio yangu ni njia fulani. Sasa tuchukue tendo la imani kesho, tumtolee Mungu sadaka maalum kwa ajili ya njia, kwa ajili ya njia, sio zingine, njia ile ya kimkakati. Haleluya, ambayo adui amekuwa akipinga tena na tena na tena kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kama Baba neno hili kama litapata kibali kwako, lakini nimewiwa, Baba hajaniambia, Baba nisamehe kwa sababu, lakini nawiwa kusema hivyo, nawiwa hivyo, fanye hivyo kwa imani. Amen. Kwa imani, fanya kwa imani kwamba njia yangu ndio. Umeshaombea sana kwa habari ya njia. Hata Kornelio hakuwa ameomba sala mara moja, hakutoa sadaka mara moja, lakini kuna jambo la kujifunza. Mbona malaika amwambii sadaka yako, anamwambia sadaka zako. Haleluya. Sadaka zako fanya kwa imani kabisa. Kaandae sadaka yako nzuri ya moyo wako wa kupenda kwa ajili ya njia hiyo. Hiyo njia yako ya kimkakati ndio imebeba familia yako, imebeba. Yaani hiyo njia yako haipingwi bure, haipingwi bure. Waza kama Daudi angezuiliwa, tungemjua Suleiman leo? Tusingemjua, tusingemjua, tusingemjua. Haleluya. Lakini akajitoa, akajitoa, na kwa kujitoa kwake kule familia yake ikaje kapita salama. Amen. Niombe sasa Adelina tusaidie bahasha hizo. Kila mtu unayependa, ambaye ndani yako naona kabisa jambo hili kwa imani, sio kwa lazima, sio kwa mtu ambaye unawiwa kufanya hivyo, chukua hiyo bahasha, kaweke sadaka yako ndani ya bahasha, na kesho nitamwomba Baba kuwekee mkono. Sasa cha kuwekee tu mkono, hata kama hujui, una wasiwasi, una mashaka mashaka, hivi njia yangu ni hii ni ile. Kesho Baba atakapokuwekea tu mkono, utaiona njia unayopaswa kuiendea, utaiona. Haleluya. Utaiona hiyo njia, utaiona. Fanya kwa imani na kwa moyo wa kupenda. Amen. Na wakati huo tunaendelea kupokea hizo bahasha, nikuombe sasa kila mtu usimame na ushike kitu mkononi mwako. Nataka nimlete Baba ili aje aseme neno na atatubariki. Shika kitu mkononi mwako. Hebu sasa wakati namleta Baba, nisikie kelele za shangwe, makofi, vigelegele, huku kipeperusha juu. Baba karibu.
Mungu anatisha kama nini. Nilikuwa nimekaa hapo nikawa nawaza na nikawa nasema moyoni ya kwamba kama mchungaji atanikaribisha nitawaambia watu wa Mungu kesho tutoe sadaka maalum. Ai, mpaka naogopa.
Sijajua hilo neno limetokaje kwangu likaja kwake, lakini Mungu anajua. Kwa alilolisema mchungaji linatoka kwenye kiti cha enzi cha mbinguni. Usilifanyie mchezo. Wakati amemaliza kusema ya kwamba tutatoa sadaka, nikasema angewaambia watu wachukue bahasha. Nikaona anamwambia Adelina, uchukue bahasha uwape watu. Sijajua ni kitu gani kimetokea, lakini mimi namuogopa Mungu. Yaani Mungu anatisha kama nini. Amen. Kwa hiyo jambo hilo usilifanyie mchezo. Kuna sauti ya Mungu ndani pale. Kuna kusudi la Mungu kwenye hiyo sadaka yako ya kesho. Sitaki kuiongelea tena. Mungu amemaliza. Amen. Zaidi ya yote mimi nataka nikuache na neno moja. Njia yako sio sawasawa na njia yangu. Njia zetu sisi wote zinatofautiana. Na bahati mbaya watu wanaweza wakakuangalia na wasielewe unachotaka kukifanya. Nataka nikuache na andiko hili ukiwa umesimama tu hivyo hivyo. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 14. Kitabu cha Waamuzi sura ya 14. Samsoni akatelemkia Timna. Akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hapa katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hao Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Lengo langu ni mstari wa 4. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Kwa hiyo mtu mmoja ambaye wazazi wake ni wacha Mungu, wanajua taratibu vizuri za njia za Mungu, wanazijua. Ghafla anaibuka mtoto wao anasema, nipatieni mwanamke kwa katikati ya Wafilisti. Baba yake na mama yake wenyewe hawajui ni kwa nini huyu kijana ameamua kufuata njia ya namna hii. Lakini kumbe Biblia isingeliweka vizuri, tungemwona Samsoni amepotea. Mstari wa 4 Biblia inasema hata baba yake na mama yake hawakujua ya kwamba njia hiyo anayoiendea Samsoni ina mapenzi ya Mungu mle ndani. Why? Kwa sababu kuna njia nyingine, na kuna baadhi yetu tuko hapa, ukiipita njia fulani kila mtu atasema umepotea, lakini hiyo ndio njia yako uliyowekewa na Mungu. Usiangalie ni nani anayekuelewa, ni nani asiyekuelewa. Ukishajua ya kwamba hapa ni mapenzi ya Mungu, pita katikati yao pale pale. Haleluya. Kwa Samsoni akajua ya kwamba kwenda Timna ndiyo mapenzi ya Mungu, akakaza hapo hapo. Baba yake na mama yake wakamuuliza, kulikoni, mbona unataka kutuaibisha? Na wewe umeanza kwenda kwenye hilo kanisa la wanaolialia, umeanza na wewe kwenda kwenye kanisa la wamisukule. Mwambie pale ndio kwenye muujiza wangu, ndio kwenye njia yangu pale. Usitake kunipunguzia mwendo. Ninakwenda leo, ninakwenda kesho, nitakwenda kesho kutwa. Kwenye familia zetu tulizotoka, kama mimi nimetoka kwenye familia ya KKKT wazuri, mpaka leo hii baba yangu pamoja na kuwa mtu mzima wa miaka 80 ni mwimba kwaya kanisani, lakini niko hapa mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima.
Niko hapa askofu wa jimbo la Dodoma, niko hapa katibu mkuu wa dini ambayo wale ukiwaambia habari za dini nyingine hawakuelewi, lakini ndio njia yangu, ndio njia yangu, na sijali nani ananielewa, sijali, siangalii ndugu zangu wananielewa hawanielewi, watanielewa baadaye tutakapokutana mbele ya kiti cha enzi kule. Kwa hiyo mtu yeyote hapa duniani asiponielewa, maadamu Mungu ananielewa inatosha. Hebu mwambie mwenzako, kama Mungu anakuelewa inatosha. Hawa wengine achana nao, wengine weka kwenye kapu fulani, lihifadhi hapo, watakuelewa baadaye. Haleluya. Mwangalie tena jirani yako, mwambie usijali ni wangapi hawakuelewi. Kama hawakuelewi ni sawa tu, wewe songa mbele, kwa maana hiyo ndio njia yako uliyoitiwa. Haleluya. Lakini jambo la pili ambalo nataka nikuachie nalo leo, ndipo Samsoni na baba yake, yaani Samsoni anawaburuza wazee, twendeni Timna. Ikafika kesho sasa, mstari wa 5, ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamuungurumia. Kwa kumbe ukiwa kwenye ile njia huwa kuna simba wanaunguruma, na tunachokifanya na kesho tutakachokifanya ni mstari ule wa 6. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuwaambia baba yake na mama yake yaliyofanyika. Kwa jamaa akaungurumiwa na simba. Jamaa akamwambia, wewe hujui niko kwenye njia yangu, achana na mimi, kuna simba anakuungurumia kwenye njia. Huyo ni wa kumchana kama mwana simba. Kwa nini kama mwanambuzi? Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Bwana amekwisha kuja juu yetu. Simba yoyote atakayeunguruma njiani, huyo kazi yake ni kumchana vipande vipande. Tunasonga mbele. Ukisoma mistari inayoendelea, ukiwa unarudi kutoka kule, umeshafika kwenye hatima, wale simba uliowachana njiani watakuwa wameweka asali mle ndani. Utakuja kupata asali kwenye hiyo mizoga. Kwa nini? Mizoga unayoiua ukiwa njiani unakwenda, hiyo hiyo mizoga itakupa asali ukiwa unarudi. Nyosha mikono yako juu namna hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, watoto wako tuko tayari kuisawazisha ile milima, tuko tayari kuinua mabonde yaliyochimbwa katika barabara zetu, tuko tayari kuisawazisha ile njia iliyoparuza. Na mimi leo kwa jina la Yesu ninaagiza kila mlima ushuke na kila bonde lifukiwe na kila mahala palipoparuza panyooke kwa ajili ya mtoto huyu, kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa ajili ya mwanaume huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mtoto huyu. Njia ya biashara.